Message ya shuhuda nzuri. Nisome kitabu kile cha Injili ya Luka sura ile ya 7 mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka katika mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Hebu sema mkutano mkubwa. Sasa sikiliza, hebu mwambie mwenzako, sikiliza rafiki yangu. Acha kutembea tembea wala kukimbia kimbia, nataka mimi kusikiliza. Sema amen. Hebu niombe wale wanaozurura zurura, basi kama ni kuwanga mkawange huko, mtupishe sisi tusikilize neno. Mungu yupo hapa ili ahudumie maisha yetu. Jamani, haleluya. Sasa Biblia inasema mkutano mkubwa ukamfuata. Mstari wa 12, na alipokaribia lango la mji wa Naini, hapo palikuwa na maiti. Hebu sema maiti. Sasa anasema akaona maiti, halafu huyo maiti alikuwa anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mama yake ambaye ni mjane, na watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia mama mjane, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wanaochukua mwili wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Yesu akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea kote katika Yudea yote na katika nchi zote za karibu. Bwana Yesu, libariki neno hili na wote wasikiao. Amen. Waweza kwenda baba. Mungu akubariki sana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie habari za jioni rafiki yangu. Tikise tena mkono, mwambie habari za jioni. Alafu mwangalie usoni, mwambie umependeza. Hebu mbusu kwa hewani hewani, mwambie mwa. Ila sio ile ya mairotion, ni upendo wa agape. Piga kelele kwa Bwana, sema Yesu. Amen. Ninamzungumza leo Yesu Kristo. Huyu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Wakati huo huo naposema ni mwana wa Mungu, Yesu ana level ya Mungu mwenyewe. Maana Biblia inasema ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele, ni mfalme wa amani. Na wakati huo huo ni Mungu, ni neno la Mungu. Na wakati ni neno, ni jina la Mungu. Na hapo hapo ni binadamu kama mimi. Nalipenda hili ni Yesu kwa sababu ni mtu kama Amieli, linaumia kama mimi, linakasirika kama mimi, ila lenyewe lina huruma kuliko hata zangu. Na ndivyo hata Yohana wakati liko Yesu lilipohurumia watu likamwambia Yesu, Bwana, shusha moto hapa hapa uwateketeze hawa. Ni huruma za mwanadamu, lakini Yesu huruma yake, yeye ndo anakubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Hey, hebu mwambie mwenzako Yesu anakupenda. Naona maiki yangu haijaokoka vizuri, hebu ikemee kemee hapo hapo. Yesu anatupenda sana. Ni mwanadamu wa ajabu. Ni mwanadamu mwenye huruma. Shika, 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 shika. Ni mwanadamu mwenye huruma ambayo haipimiki. Mimi kweli nampenda mke wangu, lakini siwezi kufa kwa ajili yake. No, wewe yebaga urufunu lundi. Kifo ni kingine. Siku moja nikupe ushuhuda huu. Nikawa nimeenda pale Kigoma mkoani mjini kweli. Nikawa nahubiri kanisani. Sasa pale kanisa ilikuwa kanisa la ndugu zangu wa EAGT.
Maana wale ndio wazee walionizaa mimi kiroho. Wakati tunahubiri pale, akafa mmoja mzee wa kanisa wa EAGT hiyo hiyo. Tukawa tumeenda bwana kuzika. Akasimamia yale mazishi mchungaji mmoja pale Kigoma anaitwa Douglas Kabogi. Wakati tunaenda kuzika, tumefika malaloni, yule baba tunamjua yule wa EAGT, watakuwa wanamfahamu maana ni mwinjilisti wa taifa. Wakati wanafika mahali pa kushusha jeneza kule kaburini, mke wa marehemu akaanza kulia, baba fulani, umeniacha na nani? Sikubali. Wanajaribu, mchungaji anamwambia, jamani we mama tulia jamani, aliyeenda kaenda. Yule mama hakubali. Sasa mchungaji yule ni mbabe, akasemaje? Hebu stop, subirini kwanza, subirini, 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 msishushe mwili kwanza, wekeni hapo. Sasa huyu mama si ana uchungu sana, si anampenda mme wake, na watu wawili washuke kaburini. Wakashuka watu wawili, alafu akasema watu wanne wamkamate huyu mama, wamshushe kaburini, alale yeye kwanza, alafu jeneza la mme wake lipande juu. Wewe, nikasikia yule mama kilio chote kimekwisha, na akaanza kumuomba msamaha mchungaji, baba nisamehe kabisa baba, sirudi tena, yani silii tena baba, ulale salama baba. Akachukua la udongo kamwaga. Wakati alikuwa ananena kwa lugha mpaka nusu ya kufia kaburini. Ikawa fundisho, msiba tukazika vizuri. Yule mama mpaka leo yupo na watoto wake. Bahati nzuri Yesu ni mme wa wajane, akafurika ndani yake, Roho Mtakatifu anaitawala ile familia. Lakini nataka kuzungumza habari za upendo. Tunapendana kibinadamu, lakini upendo wetu mwisho ni hapa hapa. Jamani, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi wimbo wa mtumishi wa Mungu Katembo, Mungu akubariki. Kuna mtu anasema, I love you my Rocheni, my baby, my kaputura. Nikinywa maji na kuona mwenye girasi, nikilala na kuota. Mwongo mkubwa. Ukitaka ujue uongo huo, ugua. Ugua. Au mwambie tu akusindikize mkapime, ukute labda una homa ya ini, alafu yeye hana. Utashangaa hiyo hiyo siku moja washirika fulani wakawa wameenda kupima ukimwi ili waoane. Wamefika kule kwenye ofisi zile za HIV. Sasa daktari anayesimamia yale magonjwa ni mshirika wetu wa TAG wa pale pale Kibondo. Akawa ananiambiaje, walipofika kijana yeye anajiamini, anamgombeza binti, anamwambia ole wako nikute umeathirika, na kumamata makofi hapa hapa, ole wako, ole wako. Huku ni wapendanao wachumba, mwanamke na mwanaume. Wakapima bwana, kupima, majibu yanakuja, binti yuko safi, alafu mwanaume amekanyaga waya. Pale pale mwanaume alipogundua amekanyaga waya, akachukua kisu akajikata, akamkimbiza yule dada, na yeye amkate, afanyaje? Aunganishe damu. Unaona upendo umeishia wapi? Hospitali. Binadamu upendo wetu ni mfupi sana, lakini huyu mwanadamu Yesu, ndio maana ni mwana wa Mungu kweli kweli, ndio maana ni Mungu mwenye nguvu kweli kweli. Yeye anatupenda mpaka anatufia. Jamani, haleluya! Hebu mwambie mwenzako hivi, asingekuwa Yesu unajua ungekuwa wapi? Mbona leo spika zinaniroga? Kwa jina la Yesu, kama kuna mtu anakalia vyombo mpaka nimalize kuhubiri, hayo majini yote yawe yamekimbia, na huyo mtu ajisalimishe hapa kuokoka. Kwa jina la Yesu natamka hicho kilinge cha wachawi kiungue moto, kiungue moto, kiungue moto kwa jina la Yesu. Haya, unganisha vyombo, vimepona, vimepona. Alafu nitahubiri kwa amani kabisa. Unganisha vyombo, alafu shangaa Utashangaa huyo mchawi ajisalimishe kesho aje aokoke, la sivyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatuna huruma nao. Biblia imesema tusiwasamehe, tunanyonga kwa jina la Yesu. Sema amen. Jamani, haleluya. Yesu ana huruma ya ajabu. Asingekuwa Yesu, mwanadamu usingekuwa hivyo. Na uhakika na ninachosema, kwa sababu kuzimu naijua, imepanga mipango iliyosheheni, imeziba pote. Hakuna mahali pa mwanadamu kupenya, hakuna, hakuna. Sikiliza nikushuhudie kitu hiki kidogo tu uelewe. Mfumo wa kuzimu unaagiza wote wanaofanya kazi kuzimu kufanya kazi bila kupumzika, na huku ikiwaongoza. Nilizungumza mle ndani ka speech fulani ambako ni kauli mbiu yao ya kuzimu, wanasema hivi, never missing unless you see more you look. Ndo kauli mbiu ya kuzimu, yani never missing, hakuna kuchoka, hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Alafu less you see, yani kazana kuona, na alafu hakikisha unaona kila kitu ili umiliki maisha ya mwanadamu. Na kwa mfumo huo, si mnaona saa? Sijui kuna mtu mwenye saa hapa ya mshale, hebu nipe nitoe mfano. Ile saa inaenda hivi, leta nikuonyeshe, leta nionyeshe mfano wa saa hiyo. Waranyegeje, si haribu. Hizi saa hizi, hizi saa hizi, hizi saa unazoziona hizi, hii ina kodi namba satanist, na hii kuzimu ina uwezo wa kuitumia. Hii inaigawa hii saa kwa kitu kinaitwa zamu nne. Zamu nne ni hivi, kutoka saa 12 hadi saa 6 ni masaa mangapi? Ni masaa 6. Na saa 6 hadi saa 12 ni masaa mengine 6. Saa 12 hadi saa 6 ya nyingine ni masaa 6. Na saa 6 hadi saa 12 ni masaa 6. Unakuta ni 6 6 6 6, ambapo ukijumlisha yote unapata masaa mangapi? 24. Hii ni zamu nne, ambao ni zamu nne ya kiringe, muda wa kazi, ambapo katika hii 24 ambayo imekaa kwenye 6 na yenyewe inagawika mara mbili, inakuwa 12. Alafu hizi zamu nne zinakuwa mara tatu, unapata batani 3 na satanisti 666. Kwa hiyo hii 666 inakuwa ina vipengele vinne kwa kila masaa 12, ambayo saa 3, saa 1 hadi saa 3, saa 3 hadi saa 6, saa 6 hadi saa 9 na saa 9 mpaka saa 12. Kazi zake ni hizi: saa 1 hadi saa 3 asubuhi ni masaa ya kutega na kutengeneza uchawi ambao unatokana na miti shamba ukinuizwa na majini. Saa 3 mpaka saa 6 ni masaa ambayo unaunganisha ile dawa uliyoitumia ya miti shamba, unatengeneza na vitu ambavyo vinaitwa vitego. Vitego ni majini aina ya tatu wanaotengenezwa kwa kutumia asili ya viungo vya binadamu, ambao wale wanatimiza hatima ya maisha ya mwanadamu. Unawawekea tenki la damu, unawaandaa kwa machinjo. Wale pale huwa wanafuatilia background ya umauti ambao umekaa kwenye familia. Kwa hiyo kama mnauawa kwa kisukari, kila mwaka mtakuwa mnakufa kwa kisukari. Kama mnauawa kwa presa, kila mwaka mtakuwa mnauawa kwa presa. Kama huwa mnapata ajali, kila mwaka mtauawa kwa ajali. Kifungo kile sio cha kwenda kwa mganga akaondoa. Bahati nzuri, unajua leo nina furaha, nina mzee wangu hapa alikuwaga mganga. Mzee, hebu naomba upande jukwaani kidogo mzee wangu. Huyu mzee alikuwaga mganga wa kienyeji, nimeona naye akaniambia.
Sasa ni wale waganga wale wanaotumia, hebu watuambie mwenyewe. Mzee, wewe ulikuwa unatumia nini? Ni mganga wa nini? Wa madjini au wa kishegu au wa nini?
Nilikuwa mganga tu kwa ajili ya kutibu watu, lakini pia nilikuwa mganga kwa ajili ya kuwatega watu dawa kisha waugue, alafu niwatibu nipate pesa.
Jamani, wapigwe wasipigwe? Sasa leo Amieli kapata pacha wake. Na ndio hiyo zamu nne naieleza hapa. Uzuri kama naongopa utanikosoa.
Hapana, hapana, ni kweli.
Wewe si mganga? Jamani, Bwana atusaidie sana. Nataka niongee hiki kitu muelewe faida ya Yesu kuwepo. Sasa ile saa 5 hadi saa 6 wanaunganisha na huyo kitega. Kitega sukimenya, si unakijua?
Hapana, sikijui kitega, labda duga.
Hujui kitega? Tego, ile tego.
Tunaita mitego.
Kwa lugha yenu.
Mitego, yani unatega saa 6 ya mchana au unaweza ukatega usiku.
Saa 6 usiku na nusu.
Natega kwa ajili ya wanaopita kesho.
Sasa nisikilize vizuri. Huyu tego anaunganishwa kwa masaa haya. Mganga wa kienyeji aina yoyote haruhusiwi kutegua. Waganga wa kienyeji wanaruhusiwa kutega, alafu wanakuseti kwenye rada ambayo iko kwenye saa. Utakapofika kwa mganga mwingine yeyote, ile saa yake yeye linasoma ni kioo. Akipiga kongolo akapandisha jini ruhaku, anamuona mwenye ishu hiyo kupitia hii saa. Akishamuona lazima aongee naye kwanza kwa lugha ile ya Kihenga. Sijui kama mzee ulikuwa umeshaisomea kidogo,
Nilikuwa sijafika huko.
ambayo ni kwamba yenda kulikabacha alakabote kachikerekesa olomoko sata olomoko sekerekesa kwa kunywegera orewosate oye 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 olomoki olomoki mkonikoni olomokishe geregere. Yani hapa nabishana sasa ni mkonikoni na mgele. Yesu imekamatwa na nani? Upo hapo mwanangu? Mwambie mwenzako sikiliza vizuri. Mwambie mwenzako sikiliza vizuri. Nataka nikwambie thamani ya Yesu. Kwa hiyo ikisasomwa yule anamwambia huyu mganga, hii Yesu mwanangu ni ya kwangu. Unataka kushindana na mimi, utaniweza? Utaniweza? Huyu jamaa anaangalia sana alizonazo, anakuta hamuwezi, anamuuliza yule, kama uniwezi jisalimishe, ondoka. Inabidi huyu mganga akufungie dawa. Ile dawa inakuwa ina majini watatu. Jini namba 1 ni Jablin, jini namba 2 ni Sharifu, jini namba 3 ni Subiani, ambalo Subiani yeye ana kazi ya kubadilisha magonjwa. Leo ulikuwa na UTI, kesho iwe typhoid. Kwa hiyo utaona hapa hii dawa umepewa typhoid imeondoka, lakini kesho utakuwa na UTI. Sijui unanipata hapo? Hakunaga usalama kwa mganga wa kienyeji, hakunaga. Usidanganyike. Wewe unaona umepona kwa mganga, tatizo limeisha. Limeishaje? Limehama, limetoka kwa mama limeenda kwa mtoto, alafu mama kapata namba 2. Hakunaga usalama hapo, hakunaga. Hiyo ni zamu ya ngapi? Ya pili, saa 3 hadi saa 6. Baba ubarikiwe. Kakae, nikiwa na swali nenda na maiki yako nitakuuliza huko huko. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30 mchana ni masaa ambayo wachawi wote, waabudu shetani wote wanaikabidhi siku kwa majini, wanakabidhi mnara wa mashetani siku nzima, kwamba sisi tupungue, nyinyi muongezeke. Yaani vile walokole mnavyoimba kama ile ndugu yetu Boaz, mimi nipungue wewe uongezeke. Na wao wachawi wanajiweka wakfu hivyo hivyo, wanayaambia yale mtandao ule wa chifu Uongezeke uchawi, yeye mchawi ashuke down ili apate nguvu itakayomwezesha kushindana na vikwazo vya walokole. Haya, zamu ya tatu ni saa 6 mpaka saa 9, ambapo hivi vipindi hivi ni masaa ambayo ya dua. Wale wachawi wanaotumia kusoma dua, wale wasihiri wanaosoma nyota, wale wanaofunga mafundo, wanafanya kazi masaa hayo ambayo kwa warokole waga ni masaa yanayoitwa masaa ya jua kupunga. Haya masaa ni hatari. Ukitembea sehemu zenye malango ya kuzimu kama kisimani au mtoni au ziwani, mara nyingi mfano ziwani, yes, mko karibu na Victoria, tembeeni kutalii muone masaa ya saa 6 hadi saa 9. Utakuta mara nyingi sehemu nyingi uko peke yako, hata watu hawapo, alafu kumetulia, ila ziwani gezi huko utasikia kama madufu yanapigwa kudu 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 kudu. Kwa wale wafala kiwale lazima usikie safala jailani Allah, safala jailani Allah, safala jailani Allah. Lazima. Kwa nini? Majini yako kazini, yamekabidhiwa siku kichawi, sio kwa wema. Majini yanaitwa mazuri kwa sababu yanatekeleza utume wa kuyamiliki maisha ya mwanadamu. Na ili ujue majini ni mabaya, ukiyasaliti kudadadeki utakavyoisha wewe, acha. Hayanaga msamaha, yana kitu kinaitwa adhabu ya kabri. Wachawi wote wanajua, wachawi wanajua. Maana hata mzee ulikuwa mganga wa kienyeji, kuna majini ya kienyeji kama vile vinyamgongo, vikabulongo, vinyamkera, vinyamini, sijui hivyo, si unavijua, vimlinzi, vihondogori, vihungabarozi, si unavijua? Hayo ni majini ya kimila ambayo ni ya kihenga, yako kabila 201. Lakini majini ya majina ya Lucifer yako kabila 99 ambayo yanaanzishwa na Alsharifu Mnara kiongozi, anafuata anakuja Alisomili mkuu wa anga, anakuja Maimuna mkuu wa asiki na Subiani kwa maradhi. Ndio unafuata makabila yote. Na unaposikia jini Maimuna, Husina ni kabila moja ya majini ambalo lina mabilioni ya majini yenye jina hilo moja. Kwa hiyo usifikiri kwamba unapambana na Husina eti dunia yote umemshinda. We, ili uyashinde lazima uwe na jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Jamani, haleluya! Bwana atusaidie. Hebu mwambie mwenzako, kwa hapo uko salama. Haya, saa 9 mpaka saa 12 ni masaa ya kumkabidhi shetani maisha. Wale mfano hapa hivi, hapa kuna waha. Humu kuna waha. Abaha imani shimwe. Abaha muliho. Gorora ukuboko ntaye. Yego, murakoze cyane, ndababonye, ndababonye, muhezagirwe cyane n'Imana. Wanasemaga uguhezagira, ukwihezagira nukuhereza ibiragizi abana banyu, yani unavikabidhi vimizimu familia, unammilikisha shetani maisha, unamwambia ndagirira abana banje, ndaguhaye amagara yanje n'abana banje n'abana barovuka, ndajewe ntari ntakiriho mu intara, yani nakukabidhi maisha yangu na watoto wangu na watoto watakaozaliwa hata nikiwa sipo. Kiringe cha mizimu kiwe ulinzi wao na kitawale maisha yao. Maana yake wanamwambia yule shetani kwamba utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Na hiyo swala, hiyo dua ina kafara ya damu. Wanachinja kuku na njiwa. Wakichinja kuku, ile agano inaitunzwa hivi: ikitokea mtoto akasaliti kilinge atachizi, au kama ni binti hataolewa.
Au ataolewa lakini hatazaa, atabeba mimba zitaporomoka, au atazaa mtoto mgonjwa wa kifafa, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya sikoseli, magonjwa ya kichaa, magonjwa ya uraibu, magonjwa ya kuporomosa mimba, magonjwa ya utasa, yote yote, I know, I am sure, nina hakika yanatokana na laana za ukoo zilizosimamiwa kwa mnara wa majini wa kichawi na kiganga, na masaa yake ni zamu ya 4 ambayo ni zamu sana hii saa 10 hadi saa 12. Aya, saa 1 kuna rakaa 5 ya kuimilikisha kuzimu hii zamu 4, ambapo mnaanza zamu 4 kwa 6 ya pili, ambapo saa 6 ya pili mkimaliza zile rakaa 5, sura tarawih saa 2:15 mnaenda kujadili nani afe, afe saa ngapi, nani na nani wafe mtaani, kijijini. Ikifika saa 4 ni kikao, mnapitisha mswada nani atakufa na atakufaje, kama ni kombora, kama ni marisasi, kama ni unyagu, kama ni mlando, kama ni kwenda kunyongwa, kama ni ajali. Yani mnatengeneza na mnaomba joka kuu, mnalipa kafara, ambapo saa 6 kamili usiku majemedari wakuu wa majeshi ya kipepo Lucifer Gerofokale, Satanajia, Algalialepti, Sarkatanasi, Fleuleti na Nebirosi wanatoka kuzimu kuja duniani kutangaza hatima ya kifo cha watu waliopangiwa kufa usiku huo. Sasa wakati huo ni saa 6 kamili hadi saa 6:30. Ikifika saa 6:30 hivyo vitego sasa mzee anavyovisema vinaanza kazi. Kama umelala ndani, dalili zake za vitego ni hizi. Unaweza ukashangaa kama hewa inapita, alafu nje ukasikia na ndege analia. Hizo ni dalili. Ukiona hivyo mwanangu, jue kwa leto wanaambiana leo wapi mwanangu, kule kule kwa jana. Dalili ya tatu, utashangaa watoto wanakohoa ndani, wanapokezana kama wimbo wa taifa, ibariki Afrika, hivyo hivyo. Ni dalili ya kuvamiwa kichawi. Lakini wakati mwingine unaweza ukasikia mtoto mchanga analia, sio ndani kwako, unashangaa kanalia, sio katoto wako mwanangu, ni darubini zinakuona, wanakuinuia kwa nguvu zao, ni muda wa kazi huo. Wakati mwingine unaweza ukasikia kama kilio cha lijitu la ajabu, ng'ombe si ng'ombe, mtu si mtu, linapiga kelele mwano. Hiyo ni sauti ya kitego. Ndio jini wa mauti anahusika kunyonga kwa kufuatilia background ya kafara ile kwenye ukoo wametolewa. Kukwambia mafuta Karolaiti, hayo mafuta ya nywele yanafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Hizo nywele zenyewe unazosuka za dragon ni hatari. Wewe unasukasuka tu hujui vimetoka wapi mwanangu. Ni ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Unakuwa faida ya malkia wa kuzimu. Vina madhara makubwa makubwa. Sikiliza nikwambie, kama huna Roho Mtakatifu wala utambuzi wa rohoni, achana, viache hivyo vinywele, ni hatari. Yeah. Bora usuke hizo umeumbwa nazo kutoka tumboni mwa mama yako. Hizo ndio nywele hii, hauna hatia. Lakini hayo marasta mandasta, utakuja kujikuta unaangukia ya dragon mwanangu, yana infect 4 kwenye maisha ya mtu, ambayo hata kama una ndoa utashangaa ndoa inakuwa Bruce Lee na John Cena. Huwezi kushinda wala kutoboa, ni hatari kwa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamama naona wanakasirika, Hata ukikasirika, bora nikwambie ukweli, kwa sababu haya ninayoyaeleza wachungaji sio ufunuo, sio ufunuo wa kwamba nimechukuliwa na Mungu. Wewe, mimi nilikuwa chifu star niliyeitwa Ufani Star ya Kabulalo, chifu na kiongozi wa wachawi kilinge cha Wageregere Afrika Mashariki na Kati. Hizo nywele hizo wewe unasuka wewe, ndo nilikuwa nazo hapa kwa nguvu zangu. Hiyo nywele ilikuwa inanisaidia kuiona mtazamo wako, yani najua unawaza nini hapa, na hata miaka 10 ijayo unawaza nini. Na nilikuwa na uwezo wa kukufunga maisha yako kuanzia leo hadi miaka 10 ijayo. Unatembea kwenye ramani, unaishi kwa kutumia ramani yangu niliyokufunga. Hiyo nywele na inakuwa ina kafara. Kafara zenyewe, kuna kafara ya wakala kipofu ambaye ni mtu ambaye anaisuka hiyo nywele bila kujua kazi zake, inamtoa yeye kafara. Ndio hizo mimba zinazoporomoka, zingine sio mizimu, ni hiyo nywele tu ina ashurani. Hii kuna siri ndefu, nikiendelea hadi saa 5 itafika ya usiku kwenye hiyo hiyo nywele tu. Hizo kucha mnanunua za bandia. Acha kabisa mzee, acha. Kuna vitu vingine mnajifariji, mnasema mimi nimeokoka, ninakemea kwa jina la Yesu. Wewe unakemea, unafikiri wewe umeokoka kuliko Yesu? Ile inaitwa code number satanist. Maana yake imetengenezwa maalum kwa mtu atakayeivaa hana mtandao wa shetani, inamla yeye. Kwa hiyo hata ukikemea, Roho Mtakatifu atakachokusaidia ni kitu hiki: vua, choma, ndicho atakachokusaidia. Ila bila kuvua ukachoma, utaomba sana na unaliwa. Na hey, hata ukiondoka mimi nagonga tu, sijui kwa nini kwanza na kazi ya hapo. Ila nasema asingekuwa Yesu sijui tungekuwa wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya, ikifika saa 10 mpaka saa 12 ya asubuhi ni masaa ya wachawi kutega mitego. Wanatega mitego njia panda, visimani, kwenye milango ya kuzimu, kwenye majalala ya sokoni, maeneo wanapopeleka masokoni na sehemu mbalimbali zinazohusu makazi ya watu yanayokusanya watu wengi kwa wakati. Hata na hospitali wanapeleka hizo dawa za hospitali, wakati mwingi sana zinabadilishwa kichawi. Unapewa sindano ya sumu Monster Spirit, alafu sindano yako imewekwa nyuma. Ni mchezo unafanywa, maajenti wale wanasukwa, wanaitwa black craft, wanasukwa saa 10 alfajiri mpaka saa 12. Huo ndio mfumo wa saa 24 ambao ndo unaona mshale unazunguka chapu chapu chapu. Ukisikia iko 666, 666 yake ndo hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo Yesu, acha tuseme ni Mungu. Asingekuwepo Yesu, dunia ingemezwa kuzimu. Maana mpango wa kuzimu ni kuimeza dunia yote. Kwa kuwa Yesu ni mwenye huruma, na Mungu aliuandaa mpango akamleta Yesu kwa kusudi. Ndio maana Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Tulidhania kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Asingekufa Yesu, hata wewe mchawi uliyeko hapa unaishi salama, sio kwa mizimu yako, ni utukufu wa Mungu ulio kwa Wakristo wanaoomba. Mizimu hailindi, hamna. Wewe mwenyewe unajijua, maana vinakujaga vinapanda kwenu, vinawatikisa, vinapanda, vinamtikisa mgonjwa, Alafu vinasema mimi ni babu yenu, nimekuja kuwalinda. Ulinzi wenyewe nyankarakata, hakuna lolote, ni tabu tupu. Lakini Yesu ni wa huruma. Sasa huyu Yesu kwa huruma zake, akiwa huko duniani akawa anapita anausaidia watu kama hivi alivyonituma kuja kuhubiri injili hapa, na hapa amepita ili awasaidie watu wa kijiji hiki. Alafu Jumatatu tutakuwa tunaanza safari ya kwenda Dar es Salaam kwenye injili, ili wiki inayofuata twende Kenya, Yesu akahudumie watu huko nako. Sasa wakati Yesu anapita akafika mji wa Naini. Pale Naini akakuta kwenye mlango ule kuna maiti anatolewa ndani ya geti, anapelekwa nje ya geti akazikwe. Kusikiliza historia yake, ni mtoto wa mwanamke mjane ambaye shetani aliua mume wake na alimwacha na katoto kamoja. Mama yule akajirinda, hakuolewa tena, na katoto kale kamoja ka kiume ndio sasa nako kamekufa. Yule mama amelia msiba usioisha, lakini wakati amechoka, Yesu alipofika akawa solution ya lile tatizo. Jamani, haleluya, haleluya. Unapenda niseme? Hebu mwambie mwenzako Yesu ni solution ya matatizo yako. Mwambie tena Yesu leo amefika kwako. Magonjwa ulionayo leo anza kuyaaga, yaambie bye bye. Wachawi wanaokuangia leo waambie bye bye, kwa sababu mimi ninaokoka, ninampata Yesu. Tikisa mkono juu namna hii, sema Yesu, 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 Yesu. Amen. Alipofika akamwambia yule mama, usilie, usilie. Yule mama ana uchungu, anajiuliza nani huyu ananiambia nisilie? Anakaza jicho kuangalia hivi, anakuta ni Yesu Mgalilaya amefika pale. Halafu akashangaa, anasema anataka kufanya nini huyu Yesu? Kwa nini ananiambia nisilie wakati mtoto wangu ameniacha? Yesu akasogea kwenye jeneza, akaligusa jeneza pap. Kwa nini aligusa jeneza? Yesu ni ufufuo na uzima. Yesu ana funguo za mauti na kuzimu. Ndio maana alihubiri akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na hata kuzimu. Ndio maana leo namtaja Yesu hapa, ana mamlaka yote, ana mamlaka yote. Roga urogavyo, Yesu harogeki. Wanga uwangavyo, Yesu hawangiwi. Pesa ujuavyo, Yesu ateseki. Ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalume, ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Katekela leo nina furaha na nguvu kwa sababu nimepata nguvu zaidi ya wote, ambayo ni Yesu Kristo. Jamani, Bwana asifiwe. Nami nakushawishi na wewe leo ipokee hiyo nguvu. Yesu hakupata stress yoyote, maana ndiyo ufufuo na uzima. Kanitunzie chukuli mwanangu. Sasa akamwendea yule, akafunua lile jeneza fupi, kufunua ile sanduku, toa sana, unakuta ka kijana kamekaa tu. Akakaangalia, akakaangalia, akakaweka mkono kichwani, pap. Yeye si ndio ufufuo na uzima? Hakemei kwa jina la Yesu, maana Yesu ndio yeye mwenyewe. Akatamka neno la kimungu, kijana, nakuambia nyenyuka. Ndugu yangu, mauti ikaachia. Hebu mwambie mwenzako, na wewe mauti ikuachie. Mwambie mwenzako tena kwa nguvu, mauti ikuachie, magonjwa yakuachie, uchawi ukuachie, vifungo viachie. Piga kelele, sema amen. Mauti ikamwachia kijana, akaamka. Watu wakashangaa, wakasema hakika nabii mkuu ametokea. Nataka nikwambie, nabii mkuu Yesu ametokea hapa. Jamani, sema amen. Yesu amekuja kwa ajili yako. Nitake usimame juu sasa.
Juu. Nimemsema Yesu alivyo. Kama asingekuwepo Yesu, tusingekuwepo. Walikwambia utaona na umeshaanza kuona unaharibikiwa. Walikwambia hautazaa na kweli unazaa watoto wanakufa. Walikwambia hautajenga na kweli ukipata pesa zinapitiliza kupotea. Lakini jioni ya leo ninapenda nikwambie neno hili. Yesu yupo, hajafa, ana nguvu zile zile. Na alisema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu yeyote atakayesikia sauti yangu akaufungua mlango, nitaingia kwake, nitafanya makao ndani yake. Atakuwa Mungu wangu, atakuwa mwanangu, na mimi nitakuwa baba yake. Sasa akiwa Yesu anapiga hodi namna hiyo, kuna jambo moja tu linahitajika kwako. Kubali, kubali, kubali atawale kwako, aingie afanye makao ndani ya maisha yako. Nitake mkutano wote sasa niombe tusogee hapa. Hata vijana wenzangu waliojishika hivi, naomba msogee hapa karibu. Sogeeni vijana wenzangu, ndugu zangu, wamama kule nyuma wazuri, hata kama umeokoka, nataka tuombe wote. Kule barabarani kule kwenye baskeli, leo kama nimuuze, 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 tusenge hamwe. Njoni tuombe, njoni tumwite Yesu. Sogea, huwezi jua. Acha kukimbia, huwezi jua shetani alichokusudia juu yako ni kitu gani. Lakini Yesu yupo hapa leo, ayaweke salama maisha yako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante kwa ajili ya mkutano huu ambao kwa jina lako umelituma neno hili, na ni wewe Bwana uliyemhurumia mama yule mjane, ukaondoa tatizo lake, ukamponya kijana wake aliyekuwa tayari marehemu, ukamrudishia uhai tena. Baba, unaona msiba uliokaa ndani ya familia hii, uliosonga ndoa hiyo, uliotesa maisha ya mama huyu miaka mingi, unaona tabu hiyo Bwana. Katika jioni ya leo, ribosakarababosatoria, ninaliita jina lako sasa Bwana, likapeye na kufanya muujiza wako kwa ajili ya watu hawa. Haijalishi mapepo yamefunga agano la mateso, haijalishi kuzimu imefunga agano la vifungo na mauti, ninatamka kwa jina la Yesu kuitangua mauti, neema ya uzima ikatembee kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Sasa nisikilize kidogo, niseme maneno haya kwa uchache. Nimeyasema maneno mengi mazito, mazito mno. Nimezifichua siri mbaya za shetani. Siri hizi ni adimu, ni wachache wanaozisema, lakini mimi Bwana aliniambia niseme, na kwa uhakika wa kuingia mbinguni. Na ninamshukuru Mungu, sasa ni jasiri na siogopi chochote. Nimesacrifice maisha yangu kwa Yesu ili niingie mbinguni. Ndio maana nayasema haya. Wengi wanaotoka kuzimu wanaogopaga kuyasema ili wasife, lakini Mungu alisema nami nitakufa kwa wakati wangu, sio kwa hivyo. Na sasa umejaliwa kuzijua siri hizo, lakini unajua kabisa vile nilivyovieleza na neno hili huruma za Yesu sikia mwenyewe, na unaona maisha yako jinsi yanavyowindwa na shetani, yalivyomilikiwa na shetani, kwa kuwa anayejua siri ya maisha yako ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Nataka nikwambie neno hili, hakuna njia ya kuwa salama kwa uganga, uchawi, ushirikina, wala hospitali wala mahakamani, ila njia ya kuwa salama ni moja, kuokoka na kumkabidhi Yesu maisha yako. Kuokoka ni kubadilika, ni kuyaacha mfumo wa maisha yako ya zamani.
Ya dhambi na kuamua kuishi sawa sawa na apendavyo Mungu. Uko mahali hapa ambaye nafsi yako hata sasa inakushuhudia haujaokoka, na hivi visa vya kishetani vinayawinda maisha yako, lakini ni hii, Yesu anakupenda na amelituma neno hili kwa ajili yako. Ukiwa uko hapa unatamani kurudisha maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu namna hii. Inua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe uliyeinua mkono, nimkabidhi Yesu maisha yako. Kuanzia leo ninapotamka maneno haya, malango ya kuzimu hayatanasa tena. Wachawi hawatakaribia maisha yako wala kuyatesa tena, kwa kuwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako na amekukomboa kwenye laana hizo zote. Kwa kuwa kwa ukiri wako alisema, yeyote atakayelikiri na kuliamini jina la Yesu ataokolewa. Nami natamka kuokoka kwako kutoka kwenye hayo mateso kwa jina la Yesu. Asante mama. Niombe wewe uliyeinua mkono usiushushe. Inua hivyo hivyo juu, inua tu. Asante. Ukiwa umeinua hivyo, hebu niombe unisogelee sasa hapa. Kwa mkono wako, sogea, sogea mamangu. Sogea, sogea kakaangu, sogea. Nataka niombe na wewe. Hakika hata kuacha wala hata kutupa. Ni yeye yule aliyeokoa hao tuliowasoma kwenye Biblia, ndiye atakayeanza kutenda kwako leo. Niombe, sogea tu, sogea wamama wazuri, sogea. Niombe watoto wasogee, na watoto wasogee upande hapa, msiwatenge mbali watoto hapa. Ehe, watu wazima wasogee upande huu. Ehe, sio mbali, hapa hapa wakae, na wao wanaokoka. Ndiyo maana Biblia ilisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Kwa hiyo watoto wanapokwenda kwa Yesu wanaokoka, na wasipoenda kwa Yesu wanahukumiwa, kwa kuwa kila roho yenye dhambi ndio inakufa. Na hawa watoto wanajua dhambi, wanajua dhambi. Twingine ni tutoto hivi, ila ni tuchawi, na twingine ni tumaraya, huku ni utoto hivi hivi, tunajua dhambi. Kwa hiyo kanapokuja kuokoka, wachungaji msituzuie, tuacheni tuokoke, na Mungu atatusaidia. Sasa funika macho yako, tamka maneno haya kwa imani. Huo mkono uweke kifuani sasa. Tamka maneno haya kwa imani, sema asante Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu
kwa sababu unanipenda.
kwa sababu unanipenda.
Ulikuja duniani kwa ajili yangu.
Nilikuja duniani kwa ajili yako.
Kama usingekuja Yesu,
Kama usingekuja Yesu,
nisingekuwepo leo.
usingekuwepo leo.
Maana yamkini shetani angeua hata baba zangu,
Maana yamkini angeua hata baba yangu.
shetani angemaliza ukoo wetu.
Shetani angemaliza hata ukoo wetu.
Hata kuwepo kwangu leo ni neema.
Hata kuwepo kwangu leo ni neema.
Lakini Yesu, ninaishi maisha yasiyo ya kwangu
Yesu, ninaishi maisha si ya kwangu,
kwa sababu ya madhambi yangu,
kwa sababu ya dhambi zangu,
kwa sababu ya makosa yangu.
kwa sababu ya kosa zangu.
Lakini sasa Yesu, nimeujua ukweli ambao wewe Yesu ulikufa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Sasa Yesu, nimeujua ukweli ambao wewe Yesu ulikufa kwa ajili yangu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Ninaomba unipokee, nisamehe dhambi zote,
Naomba unipokee, nisamehe dhambi zote,
ulifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu.
ulifute jina langu kwenye kitabu cha kuzimu.
Tangu sasa niandike
Tangu sasa niandike
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote
Ninamkataa shetani na kazi zake zote
na ubaya wake wote.
na ubaya wake wote.
Ewe shetani,
Wewe shetani,
Bandika mkono wako waombaji, watumishi wa Mungu, omba. Tuombe. Hebu tuendelea kusema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa vifungo vyote, vifungo vyote vya mashetani kwa jina la Yesu.
mamlaka nguvu katika jina Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Roho Mtakatifu sasa.
Ninazikemea.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ninazikemea roho nguvu zote za mabaya,
kila roho za magiza, zote za dhambi, ninatangaza kwa jina la Yesu, achia maisha ya watu hawa, achia maisha yao.
hasira
Roho za mapepo, roho za mauti, vifungo vya kuzimu, waombaji, wekeni mikono yenu juu yao. Mapepo yako na kwa jina la Yesu, weka mkono kemea, weka mkono kemea, weka mkono kemea, weka mkono kemea. Kwa jina la Yesu, haya wewe pepo uliyejificha, pepo uliyejificha, haya agiza moto, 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 agiza moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yeyuka, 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 bomoka, achia, potea, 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 kwa jina la Yesu.
Ora basi.
Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa ninatamka kufunguliwa kwa watu hawa, kutengwa mbali na hatia, Hati za mashtaka za shetani ninazifuta kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu, asante kwa ukombozi na wokovu wako. Amen.
Amen.